Nimewaza maisha yako katika ile miaka ambayo itakuwa sipo na wewe kama nitatangulia mimi. Najua utatamani kusikia sauti yangu ikikushauri katika baadhi ya mapito ya hii dunia. Utahitaji nikupe mwongozo katika mitihani ya haya maisha. Nimewaza hayo, ndio maana nikatenga muda wa kuandaa huu waraka. Waraka wa maisha. Mwandishi wa waraka huu ni Omar Zongo. Jina langu ni Zaituni Hussein. Ukiweza kutofautisha kati ya kumkirimu mtu na kumwamini mtu, basi ujue umemiliki funguo ya kwanza ya mafanikio yako. Maisha yanahitaji kukumbatia upendo na wema, lakini inahitaji pia umakini katika kuyatekeleza hayo kwa wengine. Wapo ambao watatumia nafasi hiyo kukuonea na kulifuta jina lako mahali panapostahili ili wakuweke katika kundi la watu dhalili. Hata uliwa peke yake, mjumbe aliyepangwa kukuletea chakula mezani kwako atatafutwa pia na mpishi, na ili kuhakikisha unakufa njaa, na jiko pia litavunjwa vunjwa. Kauli hii nimeiamuru mara nyingi katika maandiko yangu, basi izingatie na ikupe umakini. Hakuna chuo chochote duniani kinachotoa elimu ya kutambua tabasamu feki. Uzoefu wa kuishi ndio utakupa utaalamu huo, na siku ukiwa mjuaji wa hilo, basi usiweteke, jifunze na kutambua kumbatio la msaliti linakuwaje. Mara zote dunia iliponitaka niipigie magoti kwa unyenyekevu, wazo la kwamba kuna siku nitaiacha lilinishauri nisifanye hivyo, badala yake haki hiyo nimpe yule atakayeniamuru niondoke hapa, na mimi nikashindwa kumkatalia. Usiogope dhiki kwa kuwa ni mapito tu kama ilivyo raha. Vitu hivyo vimetenganishwa na nukta ndogo sana, na ndio maana katika maisha wapo waliokuwa na dhiki jana, lakini leo hawakumbuki lolote kuhusu jambo hilo. Unauliza kuhusu mapenzi, nitakuogopesha nikikwambia ni bahati nasibu kwa sasa. Ninalolitaka ulikumbuka linapokuja swala hilo la mapenzi ni usafi, maana mchafu ataoa au kuolewa na mchafu mwenzake. Nielewe tafadhali. Kuhusu kazi, ukiwa kijana fanya yoyote kuikosa ndoto zako, lakini dhamira yako iweke wazi ya kwamba utazeeka ukiwa unafanya kazi ya ndoto zako. Zingatia tafadhali. Kuna watu watakuhukumu kwa muonekano wako au wakati mwingine kutokana tu na hisia zao dhaifu za kibinadamu. Usichague tu kuwasamehe ili kuponya moyo wako, bali pia chagua kukaa nao mbali. Jambo hilo liende sambamba hata kwa utakayepishana naye mtazamo. Kumbuka huwezi kumbadili yoyote duniani, hivyo ishi kwa kuchagua furaha yako na si kumridhisha kila mtu. Huo ni mzigo mzito sana kijana, hakuna aliyewahi kuumudu. Unauliza kuhusu dini, ni jambo fulani tata sana maishani. Ipo miili ya watu ardhini imelala kwa sababu ya jambo hilo, lakini kwa vile ni njia sahihi ya kukutanisha na aliyekuumba, nitakupa mwongozo. Yupo mtu anaitwa Ayubu, tafuta kitabu chake cha Zaburi, kisome kwa makini na kutafakari. Ukimaliza mtafute Musa na Taurati, msome kwa makini na umuelewe. Kijana wangu, utafanya kosa kubwa ukitosheka na hivyo na kuiacha Injili. Isome nayo kwa makini na kuitafakari, kisha tafuta Qur'ani nayo isome kwa makini na kuitafakari. Ukimaliza yote utachagua mwenyewe uwe Myahudi, Mkristo au Muislamu. Akili ya mwanadamu ina uwezo wa kutambua haki, hivyo kuwa huru. Jua kusingepatikana jina ngono, zinaa wala uzinzi kama wasingekuwepo waliovunja amri sita. Hilo tendo si jambo la starehe tu, bali linahusisha uumbaji, kijana wangu. Hivyo chunga sehemu zako za siri. Enzi naanza kuyatafuta maisha, bado dunia ilikuwa haina hata dalili ya kumpokea mtu aina yako. Nadhani ni simulizi ambayo itakupa nguvu pia, maana ndiyo jambo unalolielekea. Maisha hayajawahi kuwa na urafiki na mtu mzembe. Wote waliofanikiwa maishani kuna uthubutu ambao wengine hawakuwahi kuujaribu. Usimuulize mtu siri ya mafanikio yake, hiyo tayari ni siri, kijana wangu. Tafuta siri yako na wewe uikumbatie. Kwa vile dunia kwa sasa imemweka mbele mwanamke, unapaswa ujue karibu fursa nyingi zipo karibu yao. Basi tafuta mmoja mwenye akili na umpe kitu ambacho wanaume wengine hawajawahi kumpa, halafu mtume akutafutia fursa japo moja na wewe uimiliki. Maana yangu hapo haijaenda mbali sana na ya wazee wetu wa kale waliosema nyuma ya mafanikio ya mwanaume yupo mwanamke imara. Wema wako utoke moyoni. Waliofanikiwa kufanya hivyo waliona malipo ya wema. Ubaya ukikaribia ukemee kwa namna yoyote inayowezekana. Tambua dunia inazunguka na kipo kitu kinaitwa karma. Ubaya ukirudi unarudi vibaya na malipo yake ni mateso, adhabu na majuto. Kama usimtendee ubaya mtu, dua ya aliyetendewa ubaya huwa hairudi nyuma. Adhana ulioadhiniwa ilienda sambamba na jina zuri la kiume. Imani yangu ni kwamba dunia imempokea mwanaume halisi atakayejua nguvu na umuhimu wake katika maisha haya. Usije ukalagahika na wanawake wa enzi zako ambao nina hakika watafupisha jina lako kwa mapozi na kulipamba ili usahau wazazi wako. Ikishafika hatua hiyo, rudi kwenye mkeka uombe Mungu akunusuru na hila za shetani. Kurasa za waraka wa maisha nililokuandalia hazijawahi kutosha kwenye idadi yoyote ile ya karatasi. Nitakumegea taratibu upate kuzishika, na saa zangu kwa leo naishia hapa kwa kuachia tafakuri hii. Ili usichorwe mchoro wa ajabu, itakupasa umwache haraka mpenzi wako bali tu utakapobaini anatembea na mchora katuni. Simulizi zinaishi.